Iwe Bwana apewe sifa. Wapendwa, karibuni katika ibada yetu hii, ibada ya siku ya Bwana ya saba baada ya utatu, na tuianze ibada hii katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na tutanguliwe na Zaburi ya 119 mstari wa 145 mpaka mstari wa 152. Zaburi ya 119 mstari wa 145 mpaka mstari wa 152. Tutasoma sote kwa kushirikiana, kwa kupokezana. Nimeita kwa moyo wangu wote, E Bwana uitike, nitazishika amri zako. Kutangulia mapambazuko, naliomba msaada, na maagizo yako yote ni kweli. Mstari wa 152, tafadhali tusome wote. Tokea zamani nimejua kwa shuhuda zako ya kuwa umeziweka zikae milele. Amini. Usharika uketi tafadhali. Kwaya kuu, karibuni.
Unishike Yesu wangu, unihurumie, ni mkosaji naomba haya, ni mchafu naomba rehema, kipofu sijui njia, Bwana niongoze, ni
Katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Somo letu la pili ni kutoka katika waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Nami nasoma neno hili kwa msaada wa Bwana. Basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu, wala usinionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili, kwa kadri ya nguvu ya Mungu, ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu, aliyebatili mauti na kuufunua uzima na kuto kuharibika kwa ile Injili, ambayo kwa ajili ya hiyo naliwekwa niwe mhubiri na mtume na mwalimu. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini, na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Shika kilele cha maneno yenye uzima ulioyasikia kwangu, katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ilinde ile amana nzuri kwa Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Amini. Hili ndilo neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Sasa tunapojiandaa kupokea ujumbe wa neno la Mungu, tafadhali tutashirikiana wote kwa pamoja kuimba wimbo namba 319. Tutaongozwa na Praise 319. Yesu nipendaye kwako nakimbilia. 319. Tuimbe kwa ushindi.
Shukuru kwa ajili ya siku nyingine njema, siku ya baraka ambayo Mungu umetupa kwa neema. Tunapokusanyika katika nyua za nyumba yako, tunakualika Mungu ukaendelee kusema nasi. Tuhudumie kwa neno lako, wewe ambaye neema yako yatosha katika maisha yetu. Tunahitaji kukusikia ukisema nasi, nasi tuko tayari kukusikia. Yesu Kristo, sema nasi kwa Roho Mtakatifu sasa na hata milele. Amini. Tafadhali tuketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametupa tena neema ya kuwepo katika ibada hii, ibada ya siku ya Bwana ya saba baada ya utatu. Wewe ambaye Mungu amekuleta hapa, ona ni neema, neema tu. Nilikuwa najaribu kutafakari mambo yanayoendelea kwa wakati huu, kwamba Mungu amekuweka ni neema, na kichwa hiki ambacho kinatuongoza leo na juma lote hili kwamba neema ya Mungu yatosha ni hakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu yatosha ni hakika. Na mimi nikupongeze wewe ambaye hukubaki nyumbani, umeamua kuja kujihudhurisha mbele za Mungu, iwe sehemu ya kushuhudia kwamba neema yako yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nilete machache kabla hatuja tafakari neno la Mungu. Kwanza, kama ambavyo tumeendelea kusikia, tukumbushe kuchukua tahadhari. Tumekumbushwa Jumapili iliyopita kwamba hali ya korona ipo. Tumezungumza tena, hatuchukui tahadhari tu kwa sababu tuko hapa. Tuchukue tahadhari mahali popote utakapokuwa. Ukiwa nyumbani kwako na mahali pengine popote utakapopita, chukua tahadhari. Si kwa ajili yako tu, lakini kwa ajili ya wengine pia. Kuonyesha kwamba unajali pia maisha ya wengine. Lakini tunasimama pale pale kwamba pamoja na hayo tuendelee kuomba neema ya Mungu itufunike, maana yeye peke yake anatosha. Wakati watoto wetu wanaitwa hapa kwa ajili ya kuombewa, nikasema Mungu, neema yako itoshe tu. Maana wengine wanakuja hapa kwa upendo kabisa, wamekumbatiana, hawana mashaka. Wao hawana maana, watu wa Mungu hawa, mengine haya ni ya kwetu. Nikasema hata hapa neema ya Mungu yatosha. Kwa hiyo tuendelee kumsihi Mungu katika hili, aendelee kusimama yeye mwenyewe pamoja na tahadhari, kwa sababu tumepewa utashi, lakini tusiache kumlilia Mungu atuvushe na janga hili. Ndugu zangu, niseme tena, katika baadhi ya nchi za wenzetu hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Kule Rwanda kuna wakati walifungua taratibu za huduma za kijamii, lakini siku za karibuni wamefunga tena. Shule zimefungwa na wanaoingia wanaingia kwa changamoto. Kishafika kule hakuna kutoka. Hakuna kutoka. Hata kama unataka chakula, askari ndo wanakwenda kukuletea. Kwenye hoteli uliofikia, hasa kama ni mgeni umekwenda huko, utabaki hapo. Lakini mimi niseme, pamoja na yote, sisi bado Mungu ametutazama kwa neema. Yako yanayopita, lakini Mungu hajatuacha. Wako waliopitishwa, lakini Mungu amewatunza. Na basi tuendelee kumsihi Mungu asimame katikati yetu. Neema yake yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, neno ambalo tumepewa tunalipata kutoka kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 21 hadi 25. Kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 21 hadi mstari ule wa 25. Na neno la Mungu linasema hivi: Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki, Usiku kucha akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri. Mstari ule wa 25, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito, na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Amini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, habari ambayo tunaipata inatangulia maisha ya taifa hili la Mungu katika nchi ya ugeni, nchi ya utumwa kule Misri, mahali ambapo waliishi karibu miaka 430 tangu wale waliowatangulia kuingia katika nchi ile, mojawapo akiwa Yusufu, walipopata nafasi ya kuishi katika nchi hii. Wafuatiliaji wa neno la Mungu Biblia wanajua kwamba waliotangulia walikuwa kundi dogo sana. Alitangulia Yusufu, Mungu akamuinua katika nchi ya Misri. Baadaye akawaleta wazazi wake Yakobo na familia, na bila shaka baadaye ndugu wengine waliendelea kufika. Na watu hawa Mungu akawaongeza. Baadaye wakawa ni watu wengi katika nchi ya Misri. Mwanzoni waliishi kwa heshima ya Yusufu, lakini baadaye tunasoma neno la Mungu linasema akaja Farao ambaye hakumjua Yusufu, na kwa sababu hakumjua Yusufu na nafasi aliyokuwa nayo hapo kabla, wana wa Israeli wakaingia katika mateso, wakaingia katika utumwa. Maisha yao yalikuwa magumu. Watu hawa wakamlilia Mungu, na Mungu akasikia kilio chao. Aliposikia kilio cha taifa lake teule, Mungu hakunyamaza. Kwa wakati wake akatuma mjumbe, kamtuma Musa, akamwambia, nenda, nenda ukaangalie kama kilio ninachosikia ni sawasawa na mateso wanayopata, au mateso wanayopata ni sawasawa na kilio ambacho watu wangu wamelia mbele zangu. Tunajua jinsi ambavyo Musa aliitwa na kutumwa. Akiwa huko machungani, Mungu anamtokea na anasema naye. Mwanzoni Musa anakuwa na mashaka, hakuwa tayari, lakini Mungu anamwambia utakwenda kwa Farao. Maana alisema mimi ni nani hata niende kwa Farao? Musa anasema mimi ni nani hata niende kwa Farao nimwambie kwamba waachie wana wa Israeli watoke katika nchi hii? Mimi ni nani? Lakini Mungu akamwambia nenda. Na ndugu zangu, katika sehemu hii tunayosikia, baada ya mapigo yale 10 katika nchi ya Misri, taifa hili linapewa kibali cha kutoka. Na wanapotoka, wanatoka kama wanaokwenda kumwabudu Mungu huko jangwani. Kwa hiyo wakatoka na kila kitu chao, wakatoka na watoto wao. Kisoma Musa na Haruni wanamwambia Farao, tutatoka na kila tulicho nacho, tutatoka na ng'ombe, tutatoka na watoto, ili twende tukamwabudu Mungu wetu. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya taifa hili la Mungu kutoka, Farao anageuza moyo tena. Anauliza, kwa nini tumewaruhusu hawa kutoka? Kwa nini tumewaachia wakati walikuwa wanatutumikia? Wakawafuatia. Na katika sehemu hii tunayoisoma tunaona wana wa Israeli wakiwa karibu na bahari ya Shamu. Mbele yao bahari ya Shamu, nyuma yao jeshi la Wamisri ambao wameona kwa nini wawaachie watu hao waondoke. Wakaanza kumlilia Musa. Taifa la Mungu wakamlilia Musa, wakasema, je, ni kwa sababu hakukuwa na makaburi kule Misri ndio maana umetuleta huku tufe jangwani? Musa naye akamlilia Mungu, na tunachoona Mungu anampa maelekezo, anamwambia Musa, kwa nini unanililia mimi? Usinililie mimi, waambie watu wangu usiogope, waambie wasonge mbele, waambie wasonge mbele. Na Musa anapewa maelekezo kwamba fimbo ulionayo itafanya muujiza. Musa akapiga bahari, maji yakagawanyika na taifa la Mungu likapata mahali pa kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kumbuka kwamba taifa la Mungu wakati huu lilikuwa kwenye changamoto. Mbele kuna changamoto ya bahari, nyuma kuna majeshi yanayofuatia. Ni kama waliona kifo lakini hawaoni makaburi. Wanapomlilia Musa kwamba je, hakukuwa na makaburi kule Misri ndio maana umetuleta tufe hapa jangwani, walikuwa wamekata tamaa. Wakaona pengine ingekuwa heri kukaa katika nchi ya utumwa, tukafa utumwani, lakini tukapata mahali pa kuzikwa. Lakini kumbe Mungu hakuwa amewaacha. Kumbe Mungu alikuwa bado ana mpango na kusudi na watu wake. Ndugu zangu, nataka niwaambie, tunapofikia mahali ambapo Mungu amekusudia kututoa, haitakuwa rahisi, maana adui asingetamani kuona kwamba tunatoka na kuwa huru. Farao hakutamani kuona kwamba taifa la Mungu, taifa la Israeli linatoka na kuwa huru. Baadaye anageuka kinyume, anawafuatia. Tunapojitoa kwa Mungu, ndugu zangu, tujue kwamba tumetangaza vita. Shetani aliye adui yetu, yeye yuko kinyume. Hapendi kuona unatoka utumwani na kuwa huru. Ataweka vikwazo mbele yako ili upate kukwama. Ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, pamoja na kupata ruhusa ya kutoka, lakini Farao akawafuatia ili awarudishe Misri utumwani, maana alijua kwao hawa walikuwa ni faida. Ndugu zangu, katika maisha yako, katika kufanikiwa kwako, wako watu ambao wasingetamani kuona unafanikiwa, wasingetamani kuona unatoka mahali ulipo. Hawa watafanya kama Farao, watatumia nguvu hata ya fedha, watatumia hata ushawishi wao, watatumia nafasi walizo nazo kuona kwamba wanakurudisha katika kukwama. Kisoma katika mlango huu wa 14 mstari wa 15, Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, kama Mungu amekwambia songa mbele, kama Mungu amekwambia songa mbele, hata kuacha bila maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amekupa neno la kusonga mbele, hata kuacha bila maelekezo. Hata alipomwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasonge mbele, hakunyamaza. Alimpa maelekezo. Akamwambia, una fimbo, piga fimbo hii, njia itapatikana. Changamoto tulio nayo mara nyingi ni kutembea katika maelekezo ambayo Mungu anatupa. Tumeshindwa mara nyingi kwa sababu hatukutembea katika maelekezo ambayo Mungu ametupa katika maisha yetu. Kuna mfano wa mtu mmoja ambaye alipewa maelekezo na Mungu. Kisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu alikuwa anajiandaa kuangamiza mji wa Sodoma kwa sababu ya dhambi ya watu wake, Mungu alitoa nafasi ya wokovu kwa familia ya Lutu. Na Mungu akampa Lutu maelekezo jinsi ambavyo wangetoka mji wa Sodoma na hawakupata kunusurika. Maelekezo yalikuwa matatu. Kwanza, ondoka haraka. Pili, Usitazame nyuma. Na tatu, usisimame bondeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Walichotakiwa Lutu pamoja na familia yake ni kufuata maelekezo ambayo Mungu ametoa. Ondoka haraka, usitazame nyuma, usisimame bondeni. Katikati ya wale waliotoka katika mji wa Sodoma, mmoja hakufuata maelekezo. Mke wa Lutu akaangalia nyuma. Bila shaka alifikiri habari za ndugu aliyowaacha. Lakini Mungu ameshatoa maelekezo kwamba mtatoka haraka, hakuna kutazama nyuma, halafu msisimame bondeni. Tunajua kilichotokea. Mke wa Lutu, kwa sababu alivunja na hakufuata maelekezo, akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kuna mahali tumeshindwa kufanikiwa kwa sababu hatukufuata maelekezo. Wale walimu wanafahamu, wakati mwingine wanafunzi hawakufaulu si kwa sababu hawajui, lakini kwa sababu wameshindwa kufuata maelekezo. Kama maelekezo ya mtihani anasema fanya hivi na ukafanya kinyume chake, inawezekana kufeli kwako kukaanzia hapo. Kumbuka wakati fulani mwalimu wetu mmoja alifanya zoezi hilo kwa darasa moja. Alikuwa anafundisha hesabu. Akaja na mtihani, kila Ijumaa huwa anatoa mitihani. Akaleta maswali, akawapa wanafunzi, akasema nawapa dakika kulingana na mtihani alivyouandaa. Lakini wanafunzi walifeli. Kwa nini? Kwa sababu hawakufuata maelekezo. Mwalimu huyu alitaka tu kujua kwamba wanafunzi huwa wanafuata maelekezo. Kwenye maswali yale, maelekezo ya maswali akaandika, usijibu swali lolote, do not attempt any question. Wanafunzi wengi wakaanza kufanya maswali yapo mazuri wanaweza kuyafanya. Mmoja tu alifaulu kwa sababu alifuata maelekezo. Ndugu zangu, umekwama wapi? Inawezekana mahali ulipokwama ni kwa sababu tu hukufuata maelekezo kama Mungu alivyoelekeza. Jambo la pili ambalo tunaliona katika somo hili, Mungu anatoa ulinzi. Mungu hataelekeza tu kwamba utapita hapa, lakini Mungu atatoa ulinzi. Ndivyo alivyofanya kwa wana wa Israeli wakati alipowaambia wasonge mbele, wakati alipotafuta njia katikati ya bahari, Mungu hakuwaacha waangamie. Walipokuwa wamepita, neno la Mungu linasema kwamba kulikuwa na nguzo ya moto, lakini pamoja na hayo maji yakasimama kulia na kushoto, ikawa kama ukuta. Hata pale Wamisri walipowafuatilia, Mungu hakuacha maadui hao waangamize maisha wa Misri. Unaposoma katika mistari ile inayoendelea, neno la Mungu linasema hivi, mstari ule wa 24: ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri. Mungu hatakupitisha katika njia ambayo hatasimama na kukutunza. Ndivyo alivyofanya kwa taifa lake teule. Aliwaambia mtapita hapa, wakafuata maelekezo. Lakini hata walipopita, kwa kuwa maadui walikuwa wanawafuatia, Mungu hakunyamaza, akasimama pamoja na watu wake, akalipiga jeshi la Misri na taifa la Mungu likapita salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatakupitisha mahali akakuacha peke yako. Mungu lazima atasimama na wewe. Ndugu zangu, si kwamba tu Mungu atatoa maelekezo, atatoa njia, lakini pia atatoa na ulinzi. Nataka nikwambie, Mungu atapigana kinyume cha adui zako. Kwa nini? Kwa sababu unapojitoa kinyume na adui ukajitoa kwa Mungu, adui zako wanakuwa adui wa Mungu. Ndivyo alivyosema kwamba adui zako watakuwa adui zangu, na vita haitakuwa yako, itakuwa ni vita ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, wakati mwingine Mungu ametupigania kwa namna ambayo hata sisi wenyewe hatukuweza kujua.
Wakati wote Mungu hajanyamaza kwa ajili yako. Hata pale ambapo adui amejipanga kinyume chako, Mungu hajanyamaza wakati wowote. Mungu amesimama, Mungu amekupigania hata pale ambapo wewe hukujua. Ukisoma katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 6, tunaona habari za Elisha wakati alipokuwa na mtumishi wake katika kipindi kile ambapo taifa la Mungu lilikuwa linapigana na majeshi ya adui. Walipokuwa wanapambana na maadui, ukisoma katika mlango ule wa 6 mstari ule wa 16 hadi ule wa 17 nitasoma. Elisha akamjibu mtumishi wake, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi yule, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi huyu wa Elisha alipotoka nje ya mahali walipokuwa wamekaa, akaona nje majeshi ya adui, akaipata hofu, akamwambia bwana wake, tumezungukwa na majeshi ya adui. Lakini akamwambia, usiogope, maana hao unaowaona ni wachache zaidi kuliko wale ambao wametuzunguka, kuliko wale ambao Bwana ametupa kutulinda mahali hapa. Na Mungu akamuomba Mungu, Elisha akamwomba Mungu amfumbue macho ili aweze kuona. Na neno la Mungu linasema alipofumbuliwa macho akaona majeshi ya malaika, akaona farasi na magari ya moto yamewazunguka. Nataka nikwambie ndugu yangu, unapokubali kutembea na Bwana katika njia yako, ukafuata maelekezo yake, Mungu hata kuonyesha tu njia, lakini atakupa na ulinzi. Walio kinyume chako ni wachache ukilinganisha na Mungu tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, nataka niwatie moyo hata katika mapambano tulio nayo kwa sasa, tuamini ya kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko yale yanayotuzunguka, maana yeye hatatuonyesha tu njia, lakini atatupa na ulinzi, kama ambavyo tunaona kwamba Elisha aliomba mtumishi wake afumbuliwe macho, akaona majeshi, akaona malaika, akaona magari ya moto yakiwa yamewazunguka. Ndugu zangu, ukisoma katika kitabu kile cha Yoshua mlango wa 2 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu linasema hivi: Yoshua akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetangulia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Taifa la Mungu linapita kuelekea nchi ya ahadi. Kuna mahali wanafika wakapata vikwazo, lakini hata wenyeji wa nchi, kwa sababu Mungu ametenda mambo makuu katikati ya taifa la Mungu, wanakiri kwamba tunajua kwamba Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetangulia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wameyeyuka mbele yenu. Ndugu zangu, nataka niwaambie, ukitembea na Mungu hataacha kutanguliza malaika wa vita mbele yako. Hata kabla hujafika, adui zako watakuwa wametiwa hofu. Na unapopita, Mungu amekwisha kutengeneza njia kwa ajili yako. Kubwa tu ni kuendelea kutembea katika maelekezo na kuamini kwamba ulinzi wa Mungu uko pamoja nawe. Ulinzi wa Mungu uko pamoja nawe. Kuchukua hatua ya imani kwamba hata katika hili siko peke yangu, Mungu yupo pamoja nami. Nataka niwaambie ndugu zangu, walio upande wako ni wengi, walio upande wako wanaotumwa na Mungu ni wengi kuliko adui wanaokuzunguka. Mtu wa Mungu, huna haja ya kuwa na mashaka. Neema ya Mungu yatosha. Ingawa kuna nyakati katika maisha tumejikuta ni kama Farao yuko nyuma na mbele ni bahari, lakini nataka nikwambie neema ya Mungu yatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mama yangu mmoja ambaye amepita katika changamoto ya kiafya. Katika changamoto hii akawa amepitia operation nyingi sana. Katika mazungumzo akafika mahali anafikiri na kuwaza, hivi hali yangu itakuwaje? Nimepata operation sio chini ya 6. Nafikiria hali hii itakuwaje? Maana nawaza Hivi itakuwaje tena? Hata nikienda watafanya wapi tena? Amefika mahali amechoka, amekata tamaa. Lakini nataka nikwambie neema ya Mungu yatosha. Inawezekana umefika mahali huoni njia, ni kama vile mbele yako kuna bahari na nyuma yako majeshi ya adui yanafuata, lakini Mungu atosha. Mungu atosha. Mungu alitosha kwa taifa lake la Israeli, akawavusha katika bahari, akatengeneza njia pasipokuwa na njia. Hata pale ambapo utaona hakuna njia, katika uchochoro ambao umekwama, Mungu anaweza kutengeneza highway. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema yeye anatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Alipomwambia Musa, waambie wasiogope, waambie wasonge mbele, hakuleta meli, hakuleta mashua, lakini alitengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, na taifa la Mungu likapita. Mungu aliyekuokoa ana jambo maalum, anataka ufanye, umletee Mungu tukufu na kuwaleta wengine kwenye ufalme wake. Kwanza sikiliza maelekezo yake, tembea katika ulinzi wake, lakini pia jua kwamba yeye atapigana na adui zako na kuwatia hofu. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, simameni tu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana. Hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Musa analisema hili, bado Mungu hajatengeneza njia katikati ya bahari. Musa alisema kwa imani akijua kwamba Mungu hajawahi kushindwa mahali popote. Akawaambia, msiogope, hawa wa Misri mnaowaona wanatufuatia, nataka niwaambie, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana, hawa hamtawaona tena milele. Na Mungu akafanya jambo. Walipoona Wamisri wamepita, wakajua hapa ndipo pakupita. Kumbe wamepita njia ambayo sio, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Adui atafikiri kwamba anapita katika njia yake, kumbe amepita katika njia ambayo sio. Walipofika katikati, Mungu akaziba njia. Hakuna pa kutokea, hakuna pa kuingilia. Kule walikoingilia hakumefungwa. Wanakotaka watoke wawafuate wa Misri, wa Israeli, hakuna. Wakasema, Mungu anapigana na kinyume chetu. Hakuna pa kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alisema kwa imani, hawa mnaowaona hamtawaona tena. Na hakika Mungu akafanya. Ndugu zangu, kutembea na Mungu ni jambo la imani. Wanasema imani ni sawasawa na mshumaa katika msitu. Ingawa hauangazi msitu wote, lakini imani inakupa nafasi ya kuona hatua iliyoko mbele yako na kusogea mbele na kusogea mbele na kusogea mbele. Hakika mwisho umefika mahali ambapo unatamani kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Si lazima uone msitu wote, lakini Mungu hataacha kukupa hatua kwamba kutoka hapa mwanangu na kuonyesha hatua moja, unavuka, unakwenda hatua nyingine, unavuka, hatimaye unauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akakupiganie katika kila jambo la maisha lililoinuka kama Farao nyuma yako na kama bahari ya Shamu mbele yako, Mungu akasimame. Tembea kwa tumaini hili kwamba Mungu hata kuingiza katika njia ambayo hatasimama. Maadamu tu aliposema songa mbele, ulisonga. Fuata maelekezo, hakika utavuka katika njia hiyo. Ndugu zangu, karibuni pia tukaribie meza ya Bwana, tukutane na Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu na kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa njia ya Kristo tunapokea neema. Tena neno la Mungu linasema kwamba na neema juu ya neema. Maana neema ni kitu ambacho tumepokea pasipo kustahili. Hata wokovu ambao Mungu ametupa tusingestahili wapendwa, ni kwa neema tu, maana neema yake yatosha. Hata kwa ajili ya karamu hii ya upendo ambao Mungu anatualika mahali hapa, tuikaribie kwa neema. Mungu aliyetuita kwa neema yake, akatuleta katika wokovu kwa neema yake, anatuita tushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ambaye Mungu alimleta kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya wokovu. Tunaposhiriki mwili na damu yake, basi tutangaze mauti ya Bwana hata ajapo mara ya pili. Tuendelee kuona upendo wa Mungu katika maisha yake. Tuendelee kuiona neema ya Mungu katika maisha yetu ya kimwili na hata ya kiroho. Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao huo uzima wa milele. Mungu atubariki na Mungu alibariki neno lake sasa na hata milele. Amini.
Anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu anayetupenda, ambaye kila wakati anasema nasi kupitia neno lake la uzima. Nina imani neno la Bwana limepita na limeendelea kusema na maisha yetu. Mungu wetu na alibariki, alikuze, tuweze kuzaa matunda mema maishani mwetu, na yote tutakayoyafanya tujue kwamba mkono wa Bwana uko pamoja nasi. Mungu ambariki mtumishi wake na atubariki sisi sote. Amini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hongereni kwa kushiriki chakula cha Bwana. Hebu mgeukie mwenzako aliyekaa naye, mwambie hongera kwa kushiriki chakula cha Bwana. Nawakaribisha tena wakati mwingine, karibuni mezani kwa Bwana. Yesu Kristo apewe sifa. Asanteni sana, tunamshukuru Mungu kwa kufikia mwisho mwema katika ibada yetu hii ya kwanza. Niwatakie baraka za Bwana na Jumapili iliyo njema. Karibuni tena katika vipindi vyetu kuanzia jioni kwenye fellowship Jumatatu na siku ya Ijumaa. Karibuni sana mbele za Bwana, tuendelee kumtumikia Mungu wetu. Tunapotoka nje sasa kwa kufunga ibada yetu, tutashirikiana kumsifu Mungu kwa wimbo namba 313, kwa neema na pendo ameniweka huru.